Kwa jina ninaitwa Linda Vyaba, ni afisa masoko wa kampuni ya Yara Tanzania iliyoko yenye makao makuu yake Dar es Salaam. Na kampuni ya Yara imekuwa tangu mwaka 2015 imezinduliwa rasmi kwa jina la Yara, lakini hapo awali tulikuwa tunakijulikana kama Chapamele. Kampuni hii tumekuwa tukidili sana na utengenezaji wa mbolea zenye virutubisho zaidi ya 6 katika kila punje yake moja. Na mbolea hizi ni za mbolea za mazao mbalimbali, lakini kwa leo tumefanya uzinduzi kwa ajili ya mbolea inaitwa Yara Mila Cereal, ambayo Yara Mila Cereal sio kwamba imezinduliwa rasmi leo, lakini ni mpango ambao tumeutengeneza kwa ajili ya wakulima wadogo wa mkoa wa Mbeya pamoja na maeneo mengine yote ya Tanzania. Lakini specific tumefanya uzinduzi huu katika mkoa huu wa Mbeya. Yara Mila Cereal ni mbolea ni kwa ajili ya nafaka na nafaka hususan kwenye uzinduzi huu tumeangalia zaidi mahindi. Tunasema ukitumia mifuko mitatu ya mbolea ambayo ina ujazo wa kilo 50 ina uwezo wa kusaidia wewe kulisha familia yako na ku improve life standard au maisha yako kuyaboresha. Na tumewakusanya wakulima zaidi ya 800 na tumewaelimisha kwa kiundani zaidi kwamba utumiaji wa mbolea ziko vipi. Kwa ukitazama sana kwa hapa Tanzania tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wakulima wengi kuto kutumia mbolea, wakisema kwamba hiyo mbolea ni kemikali ambayo tunakwenda au mtu anakwenda kuitumia baadaye kwa njia ya kile chakula. Lakini la hasha, mbolea zetu sisi hazina kemikali yoyote. Ni mbolea ni virutubisho ambavyo hata wewe binadamu unavihitaji. Kwa mfano kuna virutubisho vya nitrogen, potassium, tuna magnesium na kadhalika, ambavyo hivyo vyote calcium, vivyo vyote tunavitumia sisi mwisho wa siku kama ni sehemu ya chakula cha binadamu, vinatusaidia sisi. Kwa hichi ni kitu kimoja ambacho tumetaka kuwaelimisha wakulima wetu wa Mbeya, na hususan kipindi hiki cha msimu wa mahindi pamoja na mpunga sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwenye uzinduzi huu au kwenye kampeni hii ambayo tumeifanya leo, tutaangalia mikoa ya yote ya kusini, tukienda Songea, Njombe, Makambako, Mbeya, tutaangalia pia Mafinga huku Iringa na maeneo mengi ya kusini. Pia upande wa west tunaangalia Tabora, tunaangalia pia Shinyanga, tunaangalia pia Mwanza ndiko kuna kilimo kikubwa, na Kigoma. Na sasa hivi zinatarajiwa mvua kuanza kwa ajili ya kupanda mazao ya nafaka, kwa mfano mahindi pamoja na mpunga. Kwanza kabisa kuna wakulima ambao tumeshawafanyia majaribio shamba darasa, tukawaonyesha jinsi gani ya kulima, na kwa kutumia mbolea zetu wameweza, mtu ametoka kulima kile kilimo cha mazoea, alikuwa akipata magunia 2 kwenye ekari au magunia 3 mpaka 7. Ukiangalia nategemea pia na mbegu ametumia hii, pia ukiangalia pia na hali ya hewa ilivyo, lakini unamkuta kweli mkulima ndani ya eka moja anakwambia mimi navuna magunia 7, yani magunia 7 ni lumbesa, nijaza magunia 7. Lakini kwa kutumia mbolea hizo hizo za kwetu na shamba lile lile la kwake, tumeweza kumwelimisha mkulima na kumfanya kama lile shamba lake au eneo lake kuwa ni sehemu ya mafunzo kwa wakulima wengine. Ameweza kuvuna kutoka gunia 7 mpaka amefika gunia 28. Huyu naongelea ni mama mmoja anaitwa Grace Nyagawa ambaye yuko mkoa wa Njombe, na hata hivi sasa ukienda utamkuta ni tunamtumia sisi kama ni ambasada wetu au ni kama shujaa wetu ambaye pia anatumika kuelimisha watu wengine. Na yeye ni mmoja hapo ambaye ni mfano tu nimemtolea. Kuna watu wakulima wengi sana ambao wamefaidika na mbolea hizo.
Na nakuhakikishia kwamba kwa sababu kila mmea, ili mmea uweze ukakua vizuri, unahitaji virutubisho vingi sana. Unahitaji virutubisho ambavyo vitausababisha wenyewe kwanza kustahimili kukaa kwenye ardhi. Utahitaji unapozaa tunda liwe kubwa au zao au lile lihindi lionekane na ule muonekano mzuri, isiwe na mapengo mapengo. Usipotumia mbolea unakuta kuna mbolea au mara nyingine sio mbolea pekee yake, pia kuna mchanganyiko wa madawa na nini kama kuna wadudu na kadhalika. Lakini tukiongelea zaidi kwenye upande wa mbolea, unakuta mahindi mengine yanakuwa yana mapengo. Kwa nini yana mapengo? Ni sehemu zingine mahindi yanakuwa halitoki kwa sababu hakuna virutubisho kusababisha yale mahindi mengine kutoka. Lakini ukitumia mbolea zetu ni lazima utaona tofauti. Utaangalia tu hindi lilivyo lile lenye mapengo na ile nyingine ambalo halina mapengo, na pia muonekano wake wa nje bila hata kulimenya kwa ndani unaona una tofauti. Kwanza linakuwa liko kubwa, alafu linatengeneza shape ambayo hata wewe mwenyewe ukiiona unaitamani. Inawezekana kwamba kuna mkulima ambaye anataka kujifunza zaidi kupitia kampuni ya Yara kuhusiana na hizi mbolea kama nilivyozitaja na mafanikio ambayo watu wengi wameyapata, au akawa anatafuta jinsi ya kununua mbolea zetu au kupata wale mabwana shamba wetu kuwasiliana nao. Ni rahisi sana. Unaweza ukapiga nyota 149 nyota 50 31 alama ya reli, ambayo utapata zaidi. Kwanza utaingia, utajisajili. Ukishajisajili kuna orodha nzima ya mbolea zetu na pia jinsi gani ya kupanda. Kwa hiyo utaingia pale, kuna sehemu itakuelekeza jinsi ya kuingia kwenye zile mbolea, jinsi ya kujifunza na kutegemea na muda gani utaweka. Kwa mfano mahindi, kila baada ya muda gani unatakiwa kuweka hiyo mbolea na ni kiasi gani. Mbolea zetu haututumii kiasi kikubwa sana kama ambazo unaweza kuzikuta kwenye sehemu nyingine. Kwa mfano sisi tunatumia kizibo kile kidogo sana cha soda, yani kile au cha maji ya kunywa, mfano maji ya Uhai, ukaweka mbolea, ukachota mbolea pale, unaweka kwenye shina lako. Ni kidogo, ni kiasi kidogo sana, na hicho ambacho ni kiasi kidogo lakini ni kikubwa sana kwa ile mmea. Nitarudia tena ile namba ili wewe kama sasa hivi unahitaji kuwasiliana na mkulima na mtaalamu wetu wa kujifunza zaidi, ukaitumia hiyo namba. Ni bure, hauchajii pesa yoyote. Kwa sasa hivi inafanya kazi katika mitandao mitatu ambayo ni Vodacom, Airtel na Halotel, ambayo namba yenyewe ni nyota 149 nyota 50 nyota alama ya 31 alama ya reli, nyota 149 nyota 50 nyota 31 alama ya reli. Ni bure kabisa.